Habari na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Na miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo ni mtoto wa Rais Museveni, Muhoozi Kainerugaba, anasema kwamba Uganda ipo tayari kuisaidia Urusi kijeshi kama itapata tishio. Zaidi basi endelea kuwa nami nikujuze juu ya kauli ya mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni kutoka pale nchini Uganda. Si mara ya kwanza kwa mtoto huyo wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kutoa taarifa ambazo wakati mwingine zinaonyesha kuwa na utata, lakini kwa mara nyingine tena Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ametoa kauli yenye utata kuhusu masuala ya kidiplomasia na kueleza kuwa mataifa ya magharibi yanapoteza muda katika ajenda zake dhidi ya Russia. Muhoozi ambaye alitangaza kupitia ukurasa wa Twitter kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kwa maelezo kuwa ni zamu ya vijana kuonekana na kuachana na uongozi wa wazee, amesema hajali watu wakimuita yeye mfuasi wa Rais Vladimir Putin, lakini anachoangalia yeye ni kuisaidia Urusi kama itapata tishio kutoka katika nchi za magharibi. Lakini ikumbukwe katiba ya Uganda inawazuia maafisa wa kijeshi kutoa matamko ambayo hayajaidhinishwa na mamlaka, hasa matamko yanayohusu mataifa huru au kuingilia sera za nchi nyingine, lakini si kwa Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa kiume wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Yeye kila kukicha, kile kinachokuja kichwani mwake ndicho anachozungumza, na wakati huu inaonekana kwamba amebebwa na hisia za Urusi pale inapopigana huko nchini Ukraine, na wakati huu ambapo anaona kwamba mataifa ya magharibi yanaendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, basi naye anaona ni zamu ya Uganda kama marafiki, kama wenye uhusiano mzuri na Urusi kuisaidia nchi hiyo kijeshi katika kupambana na Ukraine, lakini pia kupambana na watu wa magharibi. Lakini je, Uganda itaweza? Lakini jambo jingine, wakati au pale ambapo Uganda itaamua kupeleka jeshi huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuisaidia nchi ya Urusi, nini kitatokea kwa nchi hizi za magharibi? Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Hizi ni hisia za Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye anaamini kwamba nchi yake kupitia jeshi lao lina uwezo wa kuungana na Urusi katika kupambana na nchi za magharibi, hasa katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Basi shukrani sana, lakini endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikuhabarisha yale yote yanayojiri kila kukicha.